Mimi niingia mara tatu.
Hapana,
Huyu ni bradangu na ukaenda ukalala na yeye na hizo message hapo, hizo message hapo.
Shetani, I'm sorry.
Kwa hiyo hizo message umeacha hapo kabisa ili mimi nizione, kumaanisha mimi au mimi siwezi ongea, siwezi ongea na nyinyi.
Ah, no, no, no. I'm sorry. Nisamehe.
Sorry for the last time. Lambada. Dun, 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 dun. Dun, dun. Watu wasijue idhaa zao. Hawa watu lazima approach ama pia beach strict. We've had issues, sijui problem yake. Sasa ni sasa mimi naweza join hiyo picha bro, ama siruhusiwi ndugu yangu? Kwa salama, sina ubaya, lakini uko freshi mkubwa, sinaweza join picha ama ni inbox hiyo?
Aha, ni wapenda nao.
Oh, hii ni ya lovers, sina ubaya, mko fiti, lakini si mniambia mmeona sura kama hii pale ama hamna habari?
Poa.
Hapana. Sijaiona.
Hapa mtu hapa mjaona sura kama hii
Hatujawahi.
No.
Anywhere?
Hakuna.
Oi, basi mnajua Otile Brown?
Eh, Otile Brown namjua lakini akai
Willy Paul? Ah, sijasema ni mimi. BN.
Eh.
Sasa ni mimi tu amnijui, lakini anyway hata mimi content creator.
Umebadilika.
Si ati mimi ni wao, mi pia ni content creator, lakini ndio niko based in hata ndio day two yangu hapa mtu hapa nilisema nilitumwa tu na watu ati nikuje huku chini at least ni interact na watu nikitaka kupata mafans. Unajua pia usanii unahitaji mafans.
Eh,
Eh, 'cause huwezi kuwa msanii na unataka kujiwatch peke yako, lazima ukuwe tu na timu ya watu wanakuwatch. Kazi yangu ni hii, labda ukiwa fan mnaingianga TikTok sana sana na kama mjaoni sura basi nikaa hiyo TikTok hamjaichambua vizuri.
Ha, sijaiona.
Sisi na TikTok.
Haya, mnaweza karibia tu. Kaa nyinyi watu wa TikTok mnafaa kuwa mshaiona hii sura. Si unaona hata subscribers si wachache hivyo.
Mm.
COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city. The rest are spices. Nyinyi mmekuwa mkiwatch ma spices. Sasa hii ndo the real flavor.
Oh,
Eh, mi sina maneno mabaya lakini nilisema tu acha nikuje huku mi pia nitembee nionge na watu wangu wale wanaonijua. Mngekuwa mnanijua sahii mngefurahia, lakini sasa mmekosea sana. Mngekuwa mnanijua sahii sahii, sitaki tu kuambia, mtaona.
Lakini tumeshakujua sasa hii.
Endeni. Ah, mnajua baada ya mja subscribe, mko na smartphone hapa,
Bado. Eh.
Tunazo.
mnifinyie ni 1 2 3 subscription. Nataka next time nikikuja hapa kwa beach at least tena niwakumbuke.
Ah,
Na
Mnatoka hii area ama? Unajua Kiswahili yenu ndio kidogo nanichanganya tu. Najua hii zetu za bara, lakini tunasonga.
sisi ni wa huku.
Wanyini wa huku huku tu.
Sisi ni wa huku huku. Sisi ni wa huku huku Coast.
Coast.
Wow.
Mm.
Maisha kati ya maisha ya Coast na huko bara Nairobi gani fiti ama hamjafika huko?
Tunaona coast fiti.
Coast.
Mimi naona hapa Coast hauwezi save pesa bana.
Kwa nini?
Raha ndugu yangu, raha.
Ah, maisha huku raha, starehe ndo maana maisha
Ah, ndio maana tukwambia hali ya huku sisi
Lakini sasa starehe kila siku tunaweza umia mfuko.
hii unajipea unaenda na bajeti yako ya pesa.
Utapata no starehe pia yenyewe.
Ah, unajua mazuri pia wasichana wenu ni warembo. Hamwezi nitafutia mmoja bana, wasichana wenu hapana.
Wengi sana huku.
Utapata.
Wako wengi hata ukitaka.
Ujanja huu ni ujanja
Ni wazuri ama wakora? Ama mimi unajua mtu aliniambia ukienda Coast chunga sana.
Ah,
Hata unaweza kuwa unaongea na msichana kumbe ako form 2, unadhani ni msichana amemaliza. Nimesikia huko watu wanaolewa hadi na 16 years, ni kweli?
Uongo.
ah, uongo.
Hao ni watu wanaoharibia jina.
Hiyo tu ni scandal tu hiyo tu.
Mm.
Unajua ndio maana nimekuja tu mimi nizilearn tu kwa ground vile vitu ziko, lakini mi nawaomba COMRADES FLAVOUR hapa, najua mko na smartphone, mnibonyezee ndio mi niwaambie nafanya kazi aina gani. Maybe next time tunaenda tunaweza kutana, amjui, mnaweza kuja Nairobi pia niwaalike vizuri, niwakumbuke vile mlinialika. Na pia niko na huu mtu wangu nachekio kamera, tulikuwa tunafanya documentation, tunapenda kufanya documentation kama saa hizi we had duty ya kufanya documentation ya the entire coastline. Eh, so tumetoka huko toka Diani tu tunasonga tunasonga tunasonga. Sijui toka Mtwapa hapa ni Mtwapa.
Mtu
After Mtwapa coastline next ni ya
Kambala.
Hmm?
Ukitoka Mtwapa huku kuna majengo
Bado coastline tu, bado iko na beach yake.
mpaka utafika mpaka Malindi then
Oh, mpaka Malindi tu hivyo tu.
Mpaka Lamu.
Mpaka Lamu. So nataka kuicover. Mimi ni local tourist, pia msanii, so nikienda pahali lazima the beauty of a place kama hii place yenu nao nadhani nyinyi ndio mko so far, hii ndio nimeona is the beautiful one because iko na vitu different.
Kweli.
Naona ukichekea Diani ni bare tu, ni maybe sandy beaches tu. Ukichekea Nyali pia ni sandy tu, lakini hakuna kitu ya kuvutia vutia, lakini hii ni mangrove, sio?
Yeah. Mama.
Kuna vile nyi view zenu za picha hizi rocks sijui mnaita vipi, but view yenu ni fiti, nimeipendea hapa sana.
Oh, karibu.
Ah, karibu.
Nimeshukuru, lakini hata nataka msalimie mafans wangu huko ashoot, lakini mnaweza shoot hata mseme kitu tafadhali.
Mm.
Mwanzo wapenda nao, unajua kwanza channel yangu ni ya wapenda nao, sija hata nichuje tu cameraman.
Mm.
Ah, napenda nao wao.
No.
Cameraman, acha nikuchuje tu kidogo tu. Wewe endelea kupiga hizi vitu cactus picha. Acha niongee na wapenda nao, labda naweza wapeleka date saizi.
Mm.
Alikupeleka date when last? Unajua hii kitu ni lovers, ni lovers channel, si ati mimi nampeleka, nawapeleka nyinyi mtukumbuke nayo juu tunasemanga every place we go to one couple must be taken for a date, a special date yenye hawajaienda.
Mm. Mm.
This is Lovers Channel na huwa tuna motivate. Hata wewe tafuta wako ndugu yangu. Sasa ungekuwa na wako sahii ungekuwa unafurahia.
Ah, usijali.
Mm.
Tafuta, unaona mapenzi ni kitu fiti.
Mm, kweli.
Ina avoid stress. Unajua mimi kaa kitu spendi, wanaambianga mavijana wengi ati usidanganywe ati kuoa ni mbaya.
Mm. Mm.
Ukioa unaepuka vitu mingi sana. Kuna maukimwi, si ni kweli?
Yeah.
Saizi ukiwa na mtu mmoja at least unajua uko na wako, hata budget inakuwa better. Saizi ukiwa na mpango wa kando unajua ni expensive sana, mara ya kuficha ficha vitu, kutumia pesa mingi, unanipata?
Kweli sana kweli.
Oa tu tafadhali. Sijui huku pia ukimwi ni mingi,
Ukimwi mwingi
Wow, huko
mingi.
uko ukimwi.
Usherati ni noma sana,
huko pia kitaka
na vile mnakaa wapole, kwani washerati wako wapi huku?
Au si jaji na upole wa watu.
sasa bado.
Unajua huku hata wasichana wako tu pole baba, shikamoo baba.
Eh,
Ama hizo ni za kujifanya wakiona wageni. Mko kuja, kujeni msalimie watu wangu bro, kuja tu, kuja tu, usiogope kamera. Ndugu yangu, we piga picha tu, acha nikufukuze, lakini next time utafute mama unishtue. Kujeni hata tusimame hapa tu, ama mnaogopa kamera?
ah,
Si mmeniambia mnakwanga TikTok hata nyinyi. Mtu yote mwenye ako TikTok hawakuangi na uoga hata kidogo.
yeah,
Sasa tuogopi kamera bro.
kamera.
Tulia hapa tu kidogo, ama una hey, hapo ni maji tupu tu, nyuma nyuma nyuma. Ah, hebu tusimame na hapa, msalimie watu. Hey, ndugu yangu pendi viatu zangu bana. Ai, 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 ai. Hapa pana maji bana, na mimi niko na viatu. Ah, msiende sana, mkuje tu na huku. Hapo iko sawa. Msalimie tu watu wangu.
Mm.
Mimi I'm a local tourist and I love making friends. Si kizungu pia mnapata? Unajua saa zingine mnaniambianga ati huko ni Kiswahili.
Ah, tunaelewa.
Tunaelewa, tunaelewa.
Okay, si nyinyi wa Kenya uzuri, si nyinyi wasomi.
Sisi ni wa Kenya, tumesoma.
Sema
Asante. Unajua lazima uulize, nilienda Tanzania na nyinyi na Watanzania ni kaa kimoja kilugha, si ndio?
Mm,
Nilienda huko kila kitu ananiambia unasema vipi.
eh.
So acha mimi niseme kwa kizungu.
Mm. Mhm.
I'm a local tourist. I love making friends and I love documenting how beautiful our country is. Tusipowarekodia mandhari za huku hawataijua, hawataijua mtu hapa kuna kaa vipi, sivyo?
Mm.
kweli.
Eh.
So mimi nimetumwa tu ni interact na watu wa huku, na lazima pia msalimia, watajuaje nilikuwa huku msiposema hata hai, msipata sherekea, msipopenda, mnanipata?
Mm. Eh.
Sasa mimi nawaomba tu salimia watu wangu, wakaribishe Mtwapa, waambie ni nini nzuri hapa Mtwapa.
Hapo Mtwapa kujienjoy hai. Hapo Mtwapa kujienjoy, raha starehe ziko, kuna bichi aina aina ukitaka. Kama ushaenda Malindi, huku pia kuna unajua Jumba Ruins.
Chumba
Jumba Ruins.
sijafika Malindi, ndio niko safarini.
Unaona Gede Ruins, do you know Gede Ruins?
Nijudie wapi?
Hujaifika. Huko kama ushaisoma ushasikia historia kwenye vitabu, kuna Gede Ruins na huku pia kuna Jumba Ruins. Ukitaka unaenda kujionea mambo mengi mengi huko, unajua historia za vitu. Kwa kuzuri sana huko nani Mtwapa.
Mko wapige bonge la salamu hapo.
Watu wa karibia tu Mtwapa. Mtwapa ni place poa. Mtwapa ambao ni place ambayo imecool, hakuna mambo ya ukora, hakuna nini.
Mwanzo hii place ambayo inaitwa Custom Beach huku, ukija huku beach huku kuna mangrove, kuna hoteli nzuri, kuna vyakula vizuri vya Kiswahili, vya kitamaduni. Alafu tuko na
Chakula ya Kiswahili ni kama gani?
Ah, huku ukija huku chakula Kiswahili huku sisi ukija huku kama huko bara tu wanakula tuseme mokimo
Kusema kweli hata mimi sijui.
Mokimo.
nini,
Mnatuonea, mnatuonea ndugu yetu bana.
Eh, yani hivyo. Sio nazi wanazi.
lakini ukija huku kwetu, huku kwetu kuna Swahili dishes, vyakula wali wa nazi, viazi, samaki wa nazi, yani
Yaani vyapikwa na nazi nazi, samaki wa nazi,
Samaki ya nazi ni tamu.
maharage ya nazi,
maharage nazi, yani
Okay.
samaki wa kupaka.
samaki tamu,
Ya kupaka tena nini napakwa kwa samaki?
Ah, samaki huyo wa kupaka huyo, kama hujamsikia huyo.
samaki ya kupaka oh, ah, huku
Ah.
Ebu mnichanue kidogo, mnanipeleka mbio. Mi ni mgeni bado sielewi mambo mengi.
Mm. Mhm.
Tuanze na samaki ya kupaka. Ni nini napakwa kwa samaki ama nini?
Ni ile tui, tui la nazi.
Tu tui ni nini?
Hey. Usha kuna ile nazi, ile coconut unaivunja, unaikuna vizuri, unakamua ile maziwa yake ya kwanza, ya pili huko samaki wako na marinate na vile viungo vyote, unaona kama ushamkaranga na marinate na vitu vyako vyote, after ku marinate unachukua ile tu unaipika kando ile uliokamua.
Aha. Mm. Hiyo maji yake. Mm.
Umeelewa?
So pesa ngapi hiyo nikiikuta?
Inadepend, unajua kila unaona ile vile wanauza.
depend na place yenye utakuwa huko. Unaona kama huku ukiwa huku hizo vitu kupatikana, sababu huko tu kuna nazi, lakini naona bara hakuna nazi. Sasa ukitaka kula kitu kama hiyo huku huku huku
Ah, hapa hapa tu.
Ah.
huku kitu kama hiyo ukitaka upike mwenyewe, ukitaka yenye imepikwa,
Ah, ndio yenye imepikwa mimi. Vitu nitapika nitachukia sana.
Mm.
ai, yenye imepikwa kwa kweli sijui, cause unajua watu wanauza hizo hoteli wako different prices.
Ah, ifika ni kila mtu anauza na biashara.
Lakini kuna ile karange, yani nikiwa hivi nimejipanga.
Hapo ukija hapa tuseme let's say kama huku hizo hoteli za huku ukijipanga ukiona kama 5K utapiga sherehe, utakula kitu yenye unataka, yani kila kitu utakula.
Um, mm,
Siwezi kuambia ati ni pesa fulani chakula fulani, na wakati
mm,
Oh, 5K fit tu, yani
mimi si 5K ukija na
mm,
naweza jitreat nifurahie.
5K huku, maana soda 300, kuna vyakula vingine hapo vyenye najua bei yake, lakini hiyo chakula ambayo umeelezea wewe, mimi bei yake ukweli sijui, sijui bei yake.
Okay. Oh. Nyie we mama anakupikia kwa nyumba, kuna haja tu ikule kwa hoteli, si
Ah, mimi sijui bei sababu mimi wanapikiwa mimi nyumbani.
unapikia? Mnaishi pamoja?
Sisi tunaishi pamoja.
yeah.
Haukuharakisha ndugu yangu, ama umekula miaka tu ni ndevu imekataa ama unazinyoanga?
Ah, si issue nakula miaka, unajua maisha sasa ni mafupi sana. Sasa ukisema utakaa sana, afu isitoshe mimi nilisoma mapema, nilisoma mapema nikajitafuta mapema, kwa kufikia hapa bado najitafuta, lakini niko na kawezo kwa kuwa naweza chukua mwenzangu nikaishi naye, naweza lipa rent, naweza saidia mama, naweza saidia mzee.
Okay,
Kwa hiyo niko mahali kwenye najielewa, si kama
unajitambua,
Mm,
najitambua.
lakini napenda hivyo.
Yeah.
mm,
Yani in short, kwa kizungu tunasema you are very responsible na, na, and I hope unampenda.
Eh, yeah. Ah, huu ananipenda na nampenda,
mm.
Unajua kile
tunapendana.
Nampenda.
tunasemanga kila mapenzi huanza pahali, na mimi nimekuwa nikitembea cause content yangu nimewambia ni ya mapenzi tu,
Eh, ni hivyo.
Yeah.
Mm,
ile kumotivate my fellow youth pia watu waingie katika mapenzi cause mapenzi is everything.
mm, mm,
Mapenzi inaweza kukusaidia unaepuka vitu mingi sana.
mm,
One, aliyeoa ako more responsible than a bachelor. Aliyeoa ako na vitu mingi za kushughulikia, hata vile ana reason kimawazo anakuwa more mature.
mm,
Reasoning yake waga iko.
mm.
Eh.
Different.
Saa hizi unajua upigi sherehe kiujinga ujinga. Unajua ukipata kitu mamako nyumbani, mko na mtoto bado,
Mm,
Ai, mtoto hatuna, lakini tunajipanga kwa ni swala ambalo nataka maandalizi mwanzo kwa hata kama nimejitafuta, lakini pia napopata mtu mwingine pia
bado ndo twajipanga panga.
lazima ujipange
hiyo
Mm.
vizuri, usije unaombaomba watu
najipange zaidi. Yeah.
Anza kuomba mzazi akaanza kuongea.
wakadhurau.
Ni hivyo.
Ami ni mzuri ama anakuchenga chenga ama una habari?
Mm. Mm. Ah, hizi mchenga nampenda mi na ni handsome.
Hmm.
Mm.
Ulimpendia nini sana sana?
Vile ilivyo yuko
Mm.
ni responsive na kile kitu nikimwambia ananifanyia.
Mm. Wow.
Mm.
Usimlose tafadhali.
Mm.
Mimi nikaona watu wawili wanapendana, hata kama nina wivu, lakini pia ni ombi langu mwende mbali.
Mm.
E, hata mi nikitoka Mtwapa mtanipatia hata kama dada yako mmoja mpole. Niliambiwa huku pwani nikikuja, all the wife materials wanapatikana hapa.
Mm.
Nimeona wasichana wengi huku ni waheshima, hata akikosea anasema pole.
Mm.
Sisi huko bara ni kiburi number one imeshinda.
Mm.
Mbona huku mbona huku kwetu pia kuna bara wameolewa na wametulia tu.
E, wana.
Wako wameenjoy.
Let's say labda si labda una
Ah, unajua wanaume wa huku pia ni watu wazuri sana. Unajua,
mm.
Mm.
unajua bara ni ukora, bila ukora huwezi survive. Unajua kila mtu ni mkora, bibi mkora, bwana mkora.
Mm.
Sasa ni wakora wanashindana.
Lakini huku kwenu unajua ukora mingi au?
Ukora pia huko na depend vile naishi. Tuseme hiyo hamna ukora. Ukora huko.
Kuna pia watu hupanga watu. Nilikuwa nauliza kwanza, hii age yako hata ni vizuri mmeniambia hamna mtoto bado. But nimefanya sana sana ya wazee, nikiongea na wazee wengi kuna vitu nilikuwa nagundua gundua tu zile ukora zenye kwanza na, nimesikia nyinyi mtaniambia wasichana wa huku wengi wanafosiwa ama wanalazimishwa kwenye tendo la ndoa. Unanipata?
Hapana.
As in kama kulazimishwa na bwana, nyinyi
Bana.
Na mzazi.
mlazimishe ama na mzazi.
Mzazi wako akwambie wewe ndio olewe ndio au ndio ile mzigo. Sijui kama mmesikia kitu kama hicho.
Hakuna, ni wao wenyewe labda wamecheza michezo yao. Sasa mzazi amekuja akagundua huyu ana mimba, sasa na amekataa kwenda shule ama kwenda college. Sasa mzazi anamwambia huyu si ndo amekupea mimba, nenda huko huko, hata kama hujampenda na mimba yako utabidi uende kabisa.
Si inabidi tu mpendane tu kimambo.
Eh, hivyo hivyo, wala mjapendana, ni ile imeshatokea, ushabeba mimba ya huyu tayari, utabidi
Ukae naye.
ukae naye na bado hujapenda, utabidi tu useme tayari niko na mimba sasa hivyo, itabidi ukae naye na upendo na punguaga kiasi.
Leo nikitaka kuwapeleka date guys, mnataka kukula nini kwanza? Unajua sasa hapo sisi wapanga ni nyinyi mjipange sasa.
Sisi so biriani.
Kitu tu serious. Mimi si kitu sijui ya ten. Nataka kuwapeleka date mkuwe kama example kwa wengine.
Biriani.
Ah, huyu maybe huyu achague cause mimi
Chagua mami.
Mi biriani. Ya biriani ya kuku.
Biriani ya kuku.
Ya.
Kinywaji? Unajua na note, kitu naniambia ndo na note.
Mimi na kinywaji passion juice.
Passion juice.
Yeah.
Ni amtumii zile makali.
Hapana, utatumia kwa wakati wa sherehe sherehe Krisi.
Msitumie. Msitumie, itawaua.
Ah, hiyo tutumie.
Mimi naika bet moja, sijui kama kuna mtu hapa anafanya vitu kama zangu, lakini mi nataka kuwekea bet moja safi. Mimi kazi yangu ni kupekua pekua masimu za watu, naangalia simu yako, napekua, nasoma mbele ya mzee wako kama uko na mpango wa kando ama ushaimcheza hiyo biriani sahau. Napekua yako mbele ya bibi yako, kama ako na mpango wa kando sawa. Reason nafanya hivi moja, mimi naomba sana, najaribu kukua, msidanganyane, watu danganyana. Mapenzi na ujinga mingi sana, ndio maana wanasema mapenzi hubamba mafala saa zingine. Cause saa zile unapenda mtu hata hutaki kuamini anakucheza, na saa zile uamini mtu anakucheza ndio anakucheza zaidi. Nazungumza hivyo juu kuna dada fulani mrembo, mtulivu, mpole, mdogo, au kwenye ndoa, alienda akacheza tu mtu wake akapata inaitwaje, akapata ugonjwa ukedi. Ukedi ni ukimwi.
Ukimwi.
Kimwe.
Akapata ukimwi. Siwezi pendelea yenu pia ikuwe hivyo, ndio maana nawaomba. Kamera inarudi hapo sahu sahu tu. Lazima tu makanga kufe na dereva leo. Kwanza pali mnaenda tu ndio inanifurahisha hapo hapo tu, hapo hapo tu ndo nakuja. Acha mzee ajue ukweli leo, acha mzee ajue ukweli. Sasa si unaona bado niko na mafans huku kualiko, manake ningekuwa nasimama na wewe mbunge, ndugu yangu, na kuosha hapa kwenu, hata bibi yako atanipigia kura, lakini hiyo ni uongo. Najua. So tunapekua simu, umejiamini je? Ushaona kitu kama hiyo TikTok? Mmeniambia nyinyi mna watching TikTok. Ushaona kitu kama kiloyalty test? Na mjaiona hii sura? Mjaona sura ya chairman? Ama kuna watu wanaifanya huku Mombasa?
Na hii sisi kusema kweli hatujaiona mtu anafanya content kama hizi.
Mimi naangaliaga zile za FB.
Labda TikTok, tunaangalia TikTok sana sana, lakini kupatana na sura kama hiyo inabidi tuseme labda mimi sifuatilii.
Mimi naangalia FB ile. Naangalia hizi napendaga kuzifuatilia FB. Mimi nafuatiliaga sana FB.
Mimi nishawaachia kazi basi. Uko na mpango wa kando?
Sina mimi mpango wa kando.
Unajua hata mtu ako na mpango wa kando akubali, hata mwizi mara mingi akubali.
Ah, mimi sina.
Uko na mpango wa kando ndugu yangu?
Ai.
Na mimi unajua nitakuaibisha mbele ya bibi juu sijui kuficha mtu, nikiona shida ni shida.
Zi, mimi ai, haiwezi tokea. Mimi ni mloyal, sijui upande wake.
Ah, mimi sina.
Kitu nimekupendea ni moja, Ujue upande wake. Ni vizuri usiwahi jichocha, tunajua mtu na hukuzaliwa na mtu.
Ni kweli.
Mlipatana tu kimapenzi na mnapendana, lakini huwezi jua roho yake na huwezi jua roho ya mimi.
Ni kweli.
Niambie tu nianze na simu gani? Mimi hata sitaki kuwasumbua, simu tu.
Ah, mimi anza na hii simu yangu cause mimi najiamini na pia yeye.
Usiwahi jiamini.
Ai. Mtu ni kujiamini bana.
Mami, ukipata kuna side chick unamwacha?
Eh, namwacha, siwezi kuwa naye kwa sababu gani sasa kama ananichiti?
Sana sana mimi nikipata.
Siku hizi Zuchu alisema mambo ni kushare share.
Mm. Ni hivyo siku hizi.
Sasa kwangu mimi utapata na kwako mimi, kwangu mimi utapata. Na umesema ukipata utaniacha. Mimi nikipata kwako. Okay, acha tuangalie.
Wacheti na Kiswahili ama Kizungu?
Mimi.
Huyu.
Kiswahili.
Ah, wewe hii simu ni yako, si ndio?
Yeah.
Kiswahili, Kizungu.
Kiswahili.
Hiyo saa mnanirudisha kwa homework, nataka kuangalia word by word.
Kiswahili, Kizungu mix. Lemeli.
Kuna messages mingi lakini sana nikizitafuta kimaneno maneno siwezi zipata. Sasa huku ni huo mnakuja kubarizi masakasa hizi.
Huku ndiko tunakuja kurefresh.
Yeah, kuja kujipa fresh tupate hewa safi.
Kuja kurefresh.
Hapo nao mmetushinda nao bara. Hewa safi mko nayo for free, yani hamlipii hewa.
Yaani ukijisikia, yani ukija wewe ujisikie tu unataka kuja kuogelea.
Hapa si akili ni fresh sasa tu. Ni kukuwa creative tu, sasa unakuwa tu creative unafanya mambo yako.
Ah. Si bana tumebarikiwa na bahari.
Tunaringa tu na bahari.
Hii haiwezi, hakuna siku utakauka.
Haiwezi kupungua. Na huwezi jua urefu wa bahari.
Hapo umetushinda. Hapo tumewaheshimu.
Kujeni kwa wingi sana.
Bosi ni boss.
Boss.
Ni mwanamume ama mwanamke?
Bosi.
Mm.
Hapo kuna boss na bosi.
Sasa kama hapa ndani kuna hoteli ama ni miti tu?
Hapa ndani? Ah, kuni kwa mtu. Private place.
Oh, ni mtu.
Ah.
Yaani
Kwa ni kwake, shamba yake hiyo.
Ni plot ya mtu.
Na hata hajihusishi na mambo ya kufungua mahoteli nini nini nani kwake.
Kwake. Kila tu ujinga ni bunduki tu na kufa baharini saizi saizi tu.
Nani huyu mama ishi maisha yake tu. Alikuja akanunua karibu na bahari, aamue kuishi maisha yake. Hakuamua kwa kama ndio.
Kujenga.
Oh, lakini hajawahi ujenzi yote hatuko ndani.
Hmm?
Hakuna ujenzi yote hapo ndani.
Kuna ma buildings kule ndani zile kuna.
Oh, mwenye huko ndo mwenye hapo.
Eh, hii yote kwanza kule mwanzo kama ameingia hivyo huko.
Pesa ni tamu. Mi pia nawaombea nikikuja huku after 5 years. Uniambie hata wewe ulishika toka huko. Uniambie saizi kama uko na ka helicopter unaweza tua tu hapo hapo tu tuko.
Ah, inshallah, acha tuombe Mungu.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu.
Ah, mtaweza.
Tuombe Mungu.
Kila kitu ni safari.
Eh, ni kweli, lakini tuweke Mungu mbele.
Eh? Aminiana tu na mnasapotiana. Usichanganyikiwe na pesa. Unajua wasichana shida yenu ni kuacha wa mwanaume ujiamini, ati yo nimeacha nini yangu nini. Kuna hustle tu, kila mtu toka pahali, sivyo? Na mtakumbuka hii video, unajua ni kitu nimerecord. Like, utakuja unamkumbusha mkiwa na firstborn wenu, labda atakuwa miaka yako, unasema unakumbuka hii video nikiwa na mama akiwa painting huko Nairobi tunaita painting, kama bado ni kadogo bado ka fine. Hizo time unaona atakuwa jimama fulani kubwa.
Ah, acha tuombe Mungu.
Sasa nyinyi ni watu humble sana. Nipe simu mami.
Ipo na ile picha.
Kulikuwa na mtu pale alikuwa anatupiga piga picha pale.
Uko naye? Mwambie alete, alete bana, alete. Ama endea, endea, endea tu.
Ndio na uko na mic yangu pia. Endea tu nayo na mic. Mwambie akusaidie nayo.
Nisaidie na hiyo simu.
Hao ndio mlikuwa mnapiga nao picha?
Yeah, yule ni brother.
Hao ni brother yako.
Huyo ni brother yangu, huyo ni mkubwa wangu.
Oh.
Tumeanza.
Wanasema ukibarikiwa kuwa na brother, that's the best blessings for a sister. At least uko na mtu mnaweza pigania, yani mnaweza saidiana nao pahali sana.
Kweli, yule ndugu yangu.
Shika.
Ah, mimi si yangu iko clean, acha tuangalie yako sasa.
Yangu iko clean, huwezi kupata kitu yoyote.
Sawa sawa, acha tuangalie.
Kuna anayetumia simu isipokuwa wewe?
Ni mimi peke yangu natumia.
Ni load naona nikiwekea kodi yangu inafanya hati na hao. Hiyo kodi inakuanga nzito sana. Juu unauliza kodi ya nini? Sija. Saa ikifika jioni maji itafika huko.
Na depend na day, sio kila wakati.
Oh, sio kila wakati. Kiswahili Kizungu.
Kiswahili.
Kuna message una deletingi?
Hapana, si delete message mimi.
Kuna mpango wa kando wowote?
Sina.
Leo mimi vitu zangu sema ukweli. Karibia fresh sawa mimi simu. Ushaitumia neno kutu pahali? Wewe ndio mtu wa pili naona kutu pahali. Kuna mtu ushaimwandikia nisharudi, acha nije kesho, niko kutu sana. Hiyo ni message zako ndugu yangu. Nimetembelea mjomba Diani, narudi kesho. Nimeshuka posta, utanikujia ama nichukue pikipiki? Akakwambia acha nikukujia fresh. 17th January nimefika salama, love, asante sana. Akakwambia usisahau kitu, usiseme usijali mambo yako sawa, niko safe. Sawa, 6th April nisharudi, acha nije kesho, niko kutu sana. Nimetembelea mjomba Diani, narudi kesho. Sawa, Alhamisi fresh. July 20th tunakaribia fresh. Ibra, Ibra, mpango wako wa kando Ibra. Mbona una enjoy boy child? Ipo tu aliniliti. Kama nimewaharibia moods na mlishapiga mapicha, msidelete. Hizo ni zenu za memories. Hizo ni memories. Ulikuwa kutu. Hiyo ni uko honi.
Yeah.
No. Kama hiyo ndio Ibra na nashangaa. Hiyo ndio Ibra.
Hapa ni si Ibra.
Ndugu, unachezwa leo hii, unangoja kuwa mtu, lakini ushukuru Mungu nimekuwa hapa. Nilikuwa nitoke, lakini vile niliwacheki hivyo nikasema niliwacheki hivi na nikacheki couple fulani, sijui wameishia wapi, but bado nawaendea. Kuna wengine pia uko mwisho, tuna bahati hao pia wakakuwa na bahati, walingoja. Unajua nafanya kazi yangu shwari one time, kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri, hakuna kitu cha kuficha.
Angalia hizo message.
Sikia hata akiziangalia sana anazijua vitu.
Najua.
Swali langu ni moja tu. Ibra ni nani? Ni yule Ibra mwenye namjua mimi ama ni Ibra mgani?
Ibra ni huyo ndo namjua wewe.
Yule namjua mimi. Na hizi message ziko hapa ndani. Kwa hiyo mmekuwa mkichati na brother yangu mimi.
Ah.
Sasa hii message, hizi message za aina hii kweli brother yangu anaweza kutuma message kama hizi kweli? Na mnaongea hizi vitu na mwanzo mmeanza wapi hizi vitu?
Baby, I'm sorry.
Nataka unielezee. Mimi hata hapa sielewi kunaendelea nini. Mimi sasa nikusamee na bado sijaelewa kunaendelea nini hapa.
I'm sorry.
Hai, mimi siwezi kusikiza.
I'm sorry.
Hatuwezi elewana. Nataka unielezee. Hebu mwite huyo aje.
Ndo photographer.
Mm.
Ndo Oya Ibra.
Mwite.
Ni
Kiasi. Si ule ndikizi messages ama si zako ama si zake. Kameramani. Vipi?
Poa poa, nakuaje?
Unapiga mpenzi wako na mpenzi wake picha ama unajaribu kumaanisha nini? Ni ndugu yako blood brother ama ni bro?
Huu ni brother yangu.
Mna stay pamoja mkawa watatu.
Ah ah, huu ni brother yangu, ni mkubwa wangu. Anakaa hapa hapa Mtwapa.
Wa mwanzo nini chaendelea hapa? Mi sielewi,
Kabisa.
Mweleze, eleza your boyfriend.
mi sielewi mimi mmeniita kwa nini hapa?
please.
Sasa mweleze nini ameitwa hapa na ni wako.
Si ufungue hii simu.
Ama
Nisi messages ameona hapa.
Message gani?
in short unakula bibi ya brother yako in short.
Ah, sio kweli.
Bro, after all yani umenipigia simu mimi.
Ah, iza bro, tuweza maliza mafupi tu yani. Wewe apeleka vitu mbali kweli, na si mi na wewe tunatoka mbali.
Yaani bro umenipigia simu mimi nije kukuona sababu wewe ni mgonjwa, nimenunua dawa, nimespend muda wangu, alafu naona vitu kama hizi.
Ah, si hivyo bro. Ah, usifikirie sana bro, usiende mbali.
Hizi ni nini sasa?
Wajua mi na wewe tunatoka mbali bwana.
Kwa hiyo umekuwa ukinicheat na huyu.
Ah, sio kweli, ngoja niangalie vizuri hizi message.
Ndio mbona unapanga watu ni kama ulikuwa unapenda nani?
Hizi message zinajieleza vizuri. Hapa hakuna kitu ya kurudia.
Hata sijui hizo messages zinatoka wapi.
Hii message hapa, hizi message zinajieleza tu
Si pale tumetoka umeandika.
Mm.
vizuri.
Ah, iza bro.
Ama mimi ndo nakosea? Hizi message hapa, si ni hizi message si ni zake tu huyu hapa ndo ameandika.
Hao wanakupima, wanachota.
Ama nyinyi mnataka kunipima mimi bangi?
Ah, iza bro, wewe wapeleka vitu mbali sana. Hebu angalia vizuri.
Yaani mimi tumekuja sote mpaka hapa, alafu mnaniletea kwa kitu kama hii hapa. Yaani hizi ni nini kweli hizi ambazo mnanifanyia? Kwa hii ndio mchezo ambao mlikuwa mkicheza.
Angalia bro, angalia bro,
Hapana.
Usinishike, usinishike.
Hapana.
angalia bro,
Mimi siwezi kuelewa. Huu ndio mchezo ambao mlikuwa mnanichezea mimi.
Hapana.
Sasa wewe utajua venye utarudi kwenu na wewe sasa kuanzia leo. Ah ah, nisikilize, nisikilize.
angalia iza bro. Unajua wewe ndo bro wangu, wewe apeleka mbali, lakini haya mambo tuweza
I'm sorry.
Nisikilize.
maliza, tuweza maliza mi kama bro wake.
Nisikilize. Wewe ni brother yangu na sisi ni watu wazima, sawa? Hatuwezi kosana sababu ya huyu. Sawa? Iko hivi, mimi nataka nimalize tu hiki kitu tu, sawa. Hizi message hapa ni zenu, mlikuwa mkichati. Kumaanisha mlikuwa mnanichi, si ndio?
Au usifikirie hivyo bro,
Ngoja. Kwa hiyo mimi nataka tu nifanye hivi, nyinyi endelee na mambo yenu venye tulikuwa mnaendelea. Haina haja muwe ati mmejificha mko free. Mimi acha mimi nijitoe, mimi siwezi pigana na wewe bro sababu ya huyu, siwezi.
wafikiria sana naye.
Kwa hiyo shika simu yako, shikana na bwanako, muendelee na maisha yenu.
Hapana. I'm sorry, babe,
Mimi
Eh bana, wewe
babe, babe,
achana na mimi.
wako
babe, I'm sorry.
Achana na mimi.
I'm
Mimi
wewe wako.
sorry.
ah ah.
Ni shetani tu aliniingia.
Sasa kama shetani amekuingia, mimi niingia mara tatu.
Hapana, ni shetani.
Huyu ni bradangu na ukaenda ukalala na yeye na hizo message hapo, hizo message hapo.
Ni shetani, I'm sorry.
Kwa hiyo hizo message umeacha hapo kabisa ili mimi nizione, kumaanisha mimi au
Ah, no, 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 no.
Angalia, mi najua
siwezi, mimi siwezi ongea,
I'm sorry.
venye bro.
I'm sorry.
siwezi ongea na nyinyi.
Nisamehe, nisamehe,
Nimewambia
Angalia mimi, huu ndo mi najua ni shemeji
nisamehe.
achana na mimi.
yangu.
Nisamehe.
Angalia bro, angalia, angalia,
Bro, nisaidie tu na mic tu. Mimi naomba mic yangu. Bro, nisaidie tu na mic.
Nisamehe. I'm sorry.
Achana tu na mimi, sawa?
Nisaidie na mic bro.
I'm sorry.
Tafadhali.
wafikiria vibaya bro.
Hiza.
Na wewe.
Patie tu mic yangu. Nyinyi mna enjoy vitu zenu bana.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa unachezea
Ona, hapana kama hiyo.
Si bana,
baluni.
Hapana.
najua shemeji yangu bana.
Ndani ba. Eh, hapana, nataka
Hii kitu tuweza ongea, tuweza kaa tukaongea.
Hiyo nyinyi na.
nataka.
Yaani
Hapana.